Naomba nimkaribishe MC Jenny. MC Jenny, tafadhali karibu. Yeye atakuja kueleza history kidogo sana ili tuweze kuendelea. Asante, karibu sana.
Asante MC kiongozi, MC Dr. Cheni, naomba piga makofi mengi na vigelegele kwake tafadhali. Wow. Mpatie jirani yako mkono, mwambie nafurahi kukuona mahali hapa. Yes, mwambie hongera kwa kupendeza sana. Wow, nafurahi kumwona brother wangu MC Ndimbo, Mwalimu Ndimbo. Mimi hawa wote wamekuwa baraka juu ya maisha yangu. Nasubiri Jumapili ya kikao. Kwa hiyo ilipofika Jumapili tu nimekula suti tai kwenye kikao, nikakutana na Ndimbo. Anatoka kwenye kikao na mimi kwenye kikao, nikamwambia Mungu wa mbinguni Ebeneza ushukuriwe. Leo Ndimbo napishana naye kwenye kikao. Soma siara. Hawa jamaa walikuwa wananipa show, lakini leo akipigiwa simu Ndimbo kajaa, akipigiwa Cheni simu kajaa. Kwenye top 10 ya MC unikosi mwana wale. Yaani unikosi pale. Yaani pale unikosi. Yaani unatembea na business card mpaka zinaisha. Yaani ni utukufu kwa Mungu tu. Sasa unashindwa nini? Kwa hiyo mahali hapa sio kwamba umekosea. Jamaa yangu Cheni, brother yangu, haya maono, kila jambo linalofanyika chini ya jua liko na sababu. Wewe ni daraja, wewe ni kama Musa kuwachukua wana wa Israeli, kuwavusha, kuwapeleka Kanaani. Kwa wewe kuwa Musa wetu ili watu waweze kuvuka. Piga makofi ya kutosha kwake. Asante. Mimi nikitaka kuongea nitahubiri hapa. Sawa sawa eh? Lakini sitaki kuhubiri. Mungu wa mbinguni akubariki Cheni, Mungu wa mbinguni akubariki madam, Mungu wa mbinguni akubariki Mwalimu Ndimbo. God bless you. We love you so much.
E bana, hope uko poa na enjoy life yako kila siku kupitia Cheni TV. Tunazidi kukusanua na kupa updates zinazofanya vizuri zaidi. E bana, ukitupa jicho ni kwa kipande fulani cha semina darasa, au sio?
Asante
Na nitazungumza na MC baadhi ambao wamekuja hapa, au sio?
Usisonge
Na nazidi kuzungumza na baadhi ya MCs ambao watakupa vibe wamejaa. Na mambo vipi? Okay, kwa majina unaitwa nani boss?
Poa, ni kwaje? Kwa hiyo naitwa MC Meshaki.
MC Meshak.
Meshaki ni MC, lakini nimekuja kupata uzoefu zaidi. Maana brother Cheni wamekuwa na tuna tasnia ni wakongwe, kwa hiyo nimekuja kupata ujuzi na jinsi ya kufanya katika marketing ya UMC.
Okay, bwana, ukiwa kama MC Meshak right now, umehudhuria semina, ni vitu gani ambavyo umejifunza zaidi kupitia semina?
Cha kwanza tumejifunza vitu vingi kwa kama MC wish maisha gani ya KMC. Jambo la pili nimejifunza kutoka MC Cheni na MC Ndimbo kwamba market inataka nini, soko la MC linataka nini, wateja wanataka nini, na unapokuwa katika shughuli ufanye vitu gani, uwe smart kitu gani. Kama unavyoona ma MC wengi muonekano
Muonekano mzuri sana.
yeah, na vitu kama hivyo.
Okay, sasa ukiachana na vitu ambavyo umejifunza zaidi, kijana ambaye anakutazama hivi sasa au mtazamaji ambaye anacheki right now na uko live kabisa, au sio? Ungependa kumwambia wewe kama wewe MC Meshak ni kitu gani ambacho utakuja kukifanya baada ya kuhudhuria semina?
Cha kwanza endelee kunifollow katika page yangu ya Instagram natumia MC Meshak, Facebook natumia Meshak Nyange, lakini vitu ambavyo napenda kuwashauri ama kuambia vijana wenzangu, amini katika kitu ambacho unakifanya. Kama wewe una kipaji cha utangazaji, tisha katika utangazaji, lakini mimi pia katika utangazaji UMC unabidi ufanye juhudi, ufanye mazoezi mengi, na unapofanya kazi fanya inavyotakiwa. MC anakuambia nyosha.
Au sio?
Mambo vipi? Bwana Yesu asifiwe. Leko. Karibu tena tena katika tafrija leo, na leo tupo katika tukio zuri la semina darasa na kwenu na MC Dr. Cheni pamoja na MC Ndimbo na Madam Josephina. Kwa hiyo kwa pamoja wote tupige makofi na vigelegele. Piga kelele! Kwa nawakaribisha sana sana, na kumbuka leo tunahudumiwa na vijana wetu katika sekta ya picha, sherehe yako na DJ wetu Wakari. Tufurahi, tujifunze na tupate maadili mazuri ambayo yatakwenda kutuinua sisi na MC wote kupitia semina ya darasa. Barikiwe, shukrani, tuko pamoja.
Vibe ni kubwa sana na nazidi kupiga story na watu kibao, na kama unavyoona ma MC wametaradadi, au sio? Lakini kikubwa ni kukupandia wewe mtazamaji kitu chema zaidi. Bwana, mambo vipi?
Shwari shwari kama kawa.
Okay, karibu sana. Kwa majina, jitambulisho, naitwa nani?
Nashukuru sana, naitwa Ezekiel Kisuka au kwa jina la MC naitwa MC Official.
Kisuka Official. Okay, karibu sana bwana Official. Umehudhuria semina na nimeona pale performance yako ilikuwa very good. Ni kitu gani ambacho unajifunza au umejifunza kupitia semina darasa?
Kwanza kitu kikubwa ambacho nimekuja kukipata hapa, nimekuja nipate uzoefu zaidi. Right? So kitu kikubwa ambacho nimejifunza ni kwamba kwanza kuna smart, unajua?
Smart, muonekano.
Yeah, muonekano unatakiwa uvutie, unajua? Na ndio maana unavyoniona, umeona? Hapo pia na kuzingatia na ule muda nini kwenda na muda. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho nimejifunza ni kumaintain kazi na kumaintain muda katika kazi.
Eh bwana, umetisha sana. Asante sana bosi.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum.
Pongeza. Tujipongeze kwa hilo. Wakati tukiwa tunawasubiri maharusi wetu akiwa bado hajawasili, tunaweza kuendelea kuburudika wakati huo tukiwa tunawasubiri maharusi wetu. DJ, tuendelee, tupe darasa wetu. Karibisha. Twende.
Tunapiga stories hapa na pale na nini, alafu watuambie wao wamefeel vipi. Bwana, inakuwaje?
Fresh fresh.
Mambo vipi? Bwana, kwa majina unaitwa nani boss?
Safi kabisa. Mimi na jina naitwa Sudi Hassan Mbepei, ila jina la usanii natumia MC Kado.
MC Kado the baddest. Au sio bwana, karibu sana. Umehudhuria semina na nimeona performance yako umefanya vizuri zaidi. Ni kitu gani umejifunza kupitia semina darasa?
Kiukweli hapa nimekuja kuongeza ujuzi ambao nilikuwa sina, nimekuja kuchukua kutoka kwa ma MC wakubwa kama MC Dr. Cheni na MC na viongozi wetu na walimu ambao walikuwa wanatufundisha. Kwa hiyo mimi nimekuja kuongeza ufahamu wa kazi ambayo ninafanya. Sawa? Kwamba kuna sehemu ambayo nilikuwa sijui, wao wamekuja kunipa chakula cha ubongo.
Kubwa zaidi.
Yes.
Au sio? Kwa unataka kuniambia ukitoka hapa right now wewe utaweza kuwa MC mkali zaidi.
Mzee.
Ushuhuda wako yani.
Mzee. Mzee.
Vibe kama lote.
Mzee huo.
Noma sana mwanangu. Eh bwana.
Assalamu alaikum mabibi na mabwana, habari za jioni. Karibuni sana katika usiku wa leo. Leo tumeletwa hapa na si wengine, ni familia mbili tofauti, familia ya Bwana Masawe na familia ya Bwana Urasa. Hawa wamechaguana wenyewe kwa wenyewe, Wachaga kwa Wachaga. Sasa utaangalia wote wanazijua pesa, wote wanazijua pesa. Kwa hiyo hii familia nafikiri itakuwa familia ambayo imenyooka, itatunza kipato atakachokipata. DJ, naomba tupate burudani kidogo wakati tukiwa tunawasubiri wageni wetu waalikwa wakiwa wanaingia.
Tunapiga story na MC wakali kutoka town, au sio? Lakini pia watakwambia mambo yao, umejifunza vitu gani kupitia semina darasa. Mambo vipi dada?
Poa, mambo.
Umewaka.
Asante.
Nimependa dread zako. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa MC Tupokigwe, natokea Morogoro.
MC Tupokigwe. Okay, nice name. Jina fulani la kama Mbeya Mbeya hivi. Okay, very good. MC, ni kitu gani ambacho umejifunza kupitia semina darasa?
Actually semina ya leo imekuwa ni nzuri sana kwangu kwa sababu imeniongezea katika kufanya UMC wangu. Kwanza kabisa nimejua kwamba natakiwa kujua wateja ninaofanya nao kazi.
Tusogee kidogo kwa kuone vizuri, maana hawakuoni vizuri watazamaji.
Wateja ambao unafanya nao kazi. Unajua ukishajua wateja unaofanya nao kazi, unajua unatakiwa uende na vibe gani. Kama ni Wakristo utaenda na Kikristo, yes. Kama ni Waislamu, na pia kwenye time management. Kama MC unatakiwa kuwa on time. Kwamba unatakiwa ufike pale wakati sahihi kabla hata wana shughuli hawajafika ili uweze kupanga ratiba zako vizuri. Lakini kingine pia tumejifunza kwa ajili ya jinsi ya kujitangaza ili kazi zetu ziweze kujulikana na sisi tuweze kuendelea mbele zaidi na kuwasaidia watu wengine.
Okay, very good. Kuna changamoto moja nilisikia ukizungumzia wakati semina inaendelea. Ni kwenye swala zima la mapato. Unajua tukio tunaanza mwanzo ni mgumu na ukasema kwamba ushaifanya kazi in a very low cost. Ungependa kumwambia nini mbali na UMC, labda hata mtu anayetizama right now? Ungemwambia nini financially kumshauri akiwa anaanza kitu?
Okay, uzuri ni kwamba hata wazungu wanatuambia kwamba unapoanza kitu chochote unatakiwa uwe tayari kuinkaa gharama. Lakini ndio maana nikasema, kama unakumbuka nilisema kwamba unapoanza shughuli fanya kwa ajili ya experience, usifanye kwa ajili ya kupata faida.
Tengeneza brand kwanza.
Yes, unajitengeneza kwanza brand. Kwa hiyo unapotengeneza brand, kuna kazi utafanya bure, kuna kazi unaweza ukafanya, yani ukalipwa hela mpaka mwenyewe ukasema du, I say kazi sitaki tena.
Bwana wewe ni MC Tupe.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi kuwa pamoja nanyi jioni ya leo tukiwa mahali hapa kwa ajili ya ndugu zetu wapendwa Mr. and Mrs. Ngasa. Nimefurahi kuona kwa kuwa wote mmependeza. Kwa hiyo naomba tujumuike ili tuweze kufurahi kwa pamoja kwa ajili ya ndugu zetu ambao leo wameungana kuwa mwili mmoja, ambao kwa kilugha chetu tunasema new world in town. Kwa hiyo ningependa tusimame kwa pamoja tuweze kuwaingiza maharusi yetu. DJ, tunaomba mziki tafadhali.
Ah, bwana niko na MC ambaye ametrend humu ndani leo by the way, wanamuita MC wa wapi? Noma sana. Wa Kigogo, I don't know why. Mambo vipi dadangu?
Safi za kwako?
Okay, good kabisa. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa MC Nancy.
MC Nancy. Kwenye mabano tunaweza kuweka Kigogo, au sio?
Ndio. Kigogo mwenzangu.
Noma sana. Okay, umehudhuria semina darasa, nimeona performance yako, umetisha sana. Nimependa the way unavyo communicate na audience, nimependa the way unavyoweza kufikia matatizo na vitu kama hivyo. Lakini ni kitu gani exactly umejifunza kupitia semina darasa?
Nimejifunza kitu kikubwa sana. Cha kwanza nilichojifunza kuwa na heshima kwa mteja.
Yeah, exactly.
Yaani wateja tunawaona ndio mabosi zetu, kama tulivyoambiwa na MC mkuu Dr.
Yeah.
Cheni, tumeambiwa na MC Ndimbo kwamba tuwe na heshima kwa wateja. Wateja ndio mabosi zetu. Kikubwa kwangu ni heshima na kuwa na nidhamu ya hali ya juu.
Very good.
Ukifanya hivyo, aisee, mbona kazi utazipata nyingi tu.
Au sio?
Yes.
Umetisha. Sasa ukiachana na hiyo, mara pa umepewa ndo harusi zetu zile za Masaki Masaki kule, itakuwaje mwanangu? Inafanya vipi?
Mimi zote napiga, sema leo wamenikalili, zote napiga.
Au zote unapiga? Sema leo umekukalili, au sio?
Wamenikalili kigogo.
Umetisha
Mambo, habari za jioni. Wazima? Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana-kondoo ameshinda. Asalamu alaykum. Ndiyo, naitwa MC Nancy, MC mwenye dimples zangu, ninayejua kusmile, hutaki unaachana nayo. Yes. Karibuni kwenye sherehe yetu ya kitchen party yetu ya dada Agnes. Wow. Kuna Agnes wengi jamani. Agnes, kimsingi Agnes wa leo ni maalum kabisa. Ameandaliwa sherehe hii na mama yake mpendwa, mama yake kipenzi, kwa ajili ya kumfanyia kuongea naye at least maneno mawili matatu na mama ambao wameandaliwa na familia kwa ajili ya kumpa maneno mawili matatu kwa ajili ya maandalizi yake ya ndoa huko aendako. Kwa hiyo wamama, karibuni sana kwa ajili ya kuongea na binti yetu, tuzungumze naye, tumpe mawili matatu ya kwenda kumjenga katika ndoa. Wamama karibuni na wapenda, tujumuike karibu. Amin.
warembo, na kama unavyojua sifa ya MC ni kupendeza, na kama unavyoona amependeza, au sio? Mambo vipi mrembo?
Poa, mambo.
Okay, kwa majina unaitwa nani mama?
Mimi naitwa MC Princess.
MC Princess, namzungumzia Princess. Noma sana. Okay, umehudhuria semina darasa. Ni vitu gani umejifunza kupitia semina?
Kiukweli leo nimejifunza vitu vingi sana vipya kulingana na kazi yetu, kwamba unajua wateja wetu wanataka kila siku vitu vipya, yani waone kwamba tunawafanyia vitu vipya. Mtu akija kwenye sherehe yako anatamani aone umefanya kitu gani ambacho kinamvutia, especially hata wale wageni waalikwa wanatamani waone vitu vipya. Kwa hiyo semina leo imenifanya mimi nitoke sehemu moja kwenda nyingine katika kuongeza ufanisi wangu wa nini wa kazi yangu. Kwa hiyo nimefurahi sana ambacho kaka Cheni amekifanya leo, kimenifanya nijione MC mkubwa, yani mkubwa sana.
Au sio? Wewe ni mkubwa, umetisha sana Brace, lakini kitu kingine naomba nikuulize. What if mtu yuko sasa hivi, let's say labda yuko mkoani, yuko labda Mbeya, whatever, labda Tanga, lakini hajapata nafasi ya kuhudhuria semina. Wewe ungependa kumwambia nini huyo mtu?
Yani ambacho napenda kumwambia kama akisikia kuna fursa nyingine imetangazwa, yani auze hata simu yake, auze hata simu yake aje, kwa sababu ukipoteza hii nafasi hairudi tena. Na kama una ndoto siku zote simamia ndoto zako, naamini kila unachokiamini kwamba mimi nitafanya na nitafika ile sehemu ambayo unatamani kufika. Kwa hiyo hakikisha unatembelea kwenye ndoto zako.
Bwana, very good, asante.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Kwa jina naitwa MC Princess, mtoto wa kwanza kifalme kutoka Tanzania. Nimependa kuwaona mabibi na mabwana usiku wa leo. Leo ni sherehe yetu ya usiku wa Margaret, ambapo leo anataka kuaga wazazi wake. Nafurahi kuwaona kwa sababu mmeweza kujumuika pamoja naye ili tuweze kuaga pamoja. Studio nilitamani wageni wangu waalikwa, wakati wanaingia wengine ambao wameshaingia tayari, ungewasimamisha kidogo waweze kuburudisha nafsi zao. Asante sana, karibuni.
Ilivyo na Dr. Cheni amejipanga kwa ajili ya kuendeleza vipaji vya UMC. Kwa hiyo wasikate tamaa, nafasi itatokea nyingine, watakuja kupata madini kama ambayo tumeyapata sisi leo.
Asante. Basi tulikuwa tumesema wale waigizaji au watangazaji wabakie, tutawasiliana inbox
Kwa hiyo yani mimi kiukweli nawapa moyo kwamba
Vibe kama
tafadhali.
vibe kama lote,
lote, au sio?
Wengine
madini ya kutosha kabisa kabisa.
Madini ya kutosha, maana tutegemee kazi tu kutoka kwako. Asante sana, asante sana MC.
Asante DJ. Nitaeleza mengi, yani sitamaliza hapa, yani ile fulani nilionayo. Kwa hiyo niseme kwamba mimi nashukuru kwa kupata nafasi hii na mnisamehe kwa sababu sijaenda kama vile ma MC wakuu walivyosema kwamba usimame kama unasherehesha. Mtanisamehe kwa hilo.
Vibe kama lote, hata kama ulikuwa na aibu mara ya kwanza, lakini mara ya pili inakuwa fresh kabisa.
Watoto ambao tunataka kuongea nao, wapiga picha wangu wamechoka.
Mambo vipi dada?
Kwa hiyo tuwape
Poa.
Umependeza sana na vazi lako la kitenge.
nafasi wapumzike mpaka kesho, alafu kesho kutwa tutadiscuss hilo.
Very good. How much does it cost?
Imegharimu pesa ndogo tu za Kitanzania, shilingi kama 60,000 hivi.
Tutadiscuss hilo, alafu tutaambia lini
Au sio?
Yeah.
Bwana umetisha sana. Nimeona performance yako pale, lakini pia ukatuambia na mambo mengine zaidi ya kwako personal.
waangalie wangapi watakuwa wanafika tuangalie watatu watatu pole pole.
Tukiachana na mambo personal kwanza. Semina darasa imekufunza nini dada?
Yeah, imenifunza kuwa mbunifu, lakini pia imenifunza kuwa na nidhamu katika kazi, kuwaheshimu wale ambao wamekuweka mahali pale, maana ni kama wamekuajiri in short. Lakini pia imenifunza kuwa mchangamfu zaidi.
Kuwa na vibe kama lote.
Yeah.
Okay, sawa, wakati umekuja pale mbele ukatuambia kwamba una kapo yako hapa ambaye labda ni mumeo mtarajiwa, right? Wote mnafanya shughuli moja au wamekusindikiza tu?
Wote tunafanya shughuli moja.
Kwa hiyo wote mmekuwa inspired kufanya MC.
Yeah, kwa mantiki ukiachana hivyo pia yule ni daktari, lakini pia mimi ni nurse.
Au sio?
Yeah.
Bwana utishe, kumbe unaweza ukawa nesi lakini ukawa MC, yote inawezekana. Bwana asante sana. Ngoja tupige story na wengine.
Mabibi na mabwana, kwa majina naitwa MC Angel Miti, Mgogo original kabisa, sio copy. Assalamu alaikum awali yoyote. Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Siku ya leo ni siku njema kabisa kwa Mr. and Mrs. Cheni Ndimbo. Wana furaha kubwa sana na hatimaye hata siku leo tuna furaha. Jamani, kwa muda huu bila kupoteza muda, naomba kuwakaribisha Matron na Bestman. Karibuni sana. DJ.
Asante. Asante je.
Sasa kati ya mimi na Ndimbo nani Mrs.?
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Dada, una sauti nzuri, lakini unapotoa salamu pia tutulie. Unapoanza ile ya kwanza, kwa mfano umeanza asalamu alaikum, subiri watu wajibu. Bwana Yesu asifiwe, wajibu. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Utawachanganya, utafanya watu wawe machizi ghafla. Asante sana. Unafuata, unamalizia.
Samani, naomba kutoa shukrani. Samani kama vile ndo wa kwanza, lakini naomba nimshukuru huyu mtu kwa kweli. Namshukuru mume wangu mtarajiwa Mr. Aaron Wamembela. Na napenda kuwa mwazi kwa sababu ndiye ambaye amenifanikisha kunilipia siku ya leo, na mimi nikawa ni miongoni mwa watu washiriki wa hili. Asante sana.
Na nafikiri anayefuata sasa hivi ndo huyo sasa husband material MC wetu aliotoka, au sio? Mambo vipi mzee?
Aisee, poa.
Bwana kwa majina unaitwa nani kaka?
Aisee bwana, mimi naitwa Aaron Apollo.
Aaron Apollo. Jina lako la MC?
Yeah. Jina langu la MC naitwa Dr. Aaron.
Dr. Aro. Bwana Dr. Aro, karibu sana, karibu sana, tusogee hapo wakuone kwanza, unajua usikae mbali watu wakuone, au sio? Ehe, okay. Kwa ufupi, umejifunza leo nini kupitia semina darasa?
Aisee, cha kwanza kikubwa sana nimejifunza confidence. Nimejifunza namna ya kuongeza thamani kwenye hii huduma ya MC. Lakini pia nimejifunza namna ya kujitofautisha mimi pamoja na wengine. Bwana, full mzuka, saluti kwa Dr. Chen, kwa MC Ndimbo na pia kwa Madam Josephine.
Yeah.
Yeah.
Bwana umetisha sana mzazi. Bwana huyu ni bwana harusi mtarajiwa.
Asante. Asante, asante, asante wageni waalikwa. Habarini za jioni. Karibuni katika usiku mzuri, usiku wa familia ya Mr. Geoffrey na familia ya Mr. Kimaro kwa ajili ya kukutanisha hapa kwa pamoja. Awali ya yote, tupende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha mahali hapa na tukaribie kwa pamoja, tufurahi, tunywe na tuendelee kusherehekea. Asante.
Lakini hapa niko na dada yetu sasa yule wa Umbea, Lulu Nation. Karibu sana.
Mambo vipi?
Kwa majina yako?
Mimi naitwa Shamsa aka MC Lulu Nation.
Shamsa.
Usiniite Lulu Nation.
Okay, MC nimerekebishwa. MC ndio jina letu la biashara, au sio?
Lulu Nation.
Okay, MC Lulu Nation, umehudhuria semina darasa leo. Nimeona performance yako ilikuwa dope, au sio? Ni vitu gani umejifunza kupitia semina hii?
Kwanza nimejifunza kujiamini na kujikubali na kupenda kazi yangu.
Kujikubali na kupenda kazi yako.
Na kupenda kazi yangu.
Okay, sasa mtu ambaye sasa hivi labda yuko mkoani huko hajaweza kuhudhuria hii semina, ungependa kumwambia nini au kitu gani ungemuinspire?
Mtu ambaye yuko mkoani na ana ndoto ya kuwa MC, nachoweza kumwambia afuate ndoto zake. Hicho tu.
Sasa kupitia ulivyojifunza hivi vitu vyote, unakuniambia simu ikaita sasa hivi pap, ukapata kazi labda kesho, kesho kutwa hivi, to expect nini?
Kesho kesho kutwa ni mbali. Hata sasa hivi nikipata kazi naipiga fresh.
Unatisha. Au sio?
Baridi.
Bwana, asante sana, umetisha dada yetu. Ingine nazidi kujuza zaidi nini kinachoendelea hapa. Karibu sana mama yetu. Shikamoo.
Marhaba, habari yako?
Salama kabisa mama, tafadhali kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Adela Muller, lakini jina la kazi naitwa Adela White.
Okay, karibu sana Adela White. Mama, ulifikiria nini mpaka ukajiita MC Adela White?
MC Adela White, kila kitu white.
Kila kitu white.
Everything. Yeah.
Like kwamba labda unapenda mavazi meupe au
Ninapenda kuwa kila kitu kiwe kizuri.
kila kitu kiwe cheupe.
White, white naipenda sana. Yeah.
Okay, mama umehudhuria seminar hapa, nimeona performance yako ilikuwa nzuri sana. Lakini pia umekuwa mtu ambaye umeinspire watu wengi sana, hususan sisi vijana katika ufanyaji wa kazi, ukazungumzia masuala ya ndoto na vitu kama hivyo hapo. Sasa kuna wanao au kuna vijana watoto wako wapo na kutazama right now. Ungependa kutuambia nini?
Ninasema hivi, wakati ni sasa. Kijana usilale, kama mimi na umri wangu huu bado napita naipiga kazi. We kijana vipi? Kijana inuka fanya kazi.
Mimi nani?
Na wewe kijana inuka fanya kazi, mambo ndio yanakwenda.
Kijana nani? Kweli kama umeweza kusikia. Lakini apart from hicho mama, ushauri wako ni kitu gani umejifunza zaidi kupitia semina darasa?
Unajua elimu haina mwisho. Nipo kwenye game sasa, nilichojifunza sasa nimepigwa msasa mzuri. Ninasema wateja wangu wategemee jambo zuri, kwa sababu hata kama unafanya kazi lazima uwe kuna watu ambao wanakuinspire.
Vibe kama lote.
Mimi Dr. Cheni ni role model wangu, na ndio maana nilikuja kupata semina hii, na nadhani amekidhi haja.
Yes.
Sasa mambo yetu yale yanakwenda kwenda vizuri, ni vibe tu ndani ya ukumbi, mambo mazuri.
Kwa sasa hivi kule ni vibe tu. Tunakwenda hivi. Au sio? Asante sana mama, nashukuru.
White white Adela nipo.
White white, nyeupe nyeupe, Madam Adela White. Thank you sana madam.
Amina, asante. Thank you.
Asante sana mama, karibu sana.
Asante sana, asante.
Karibu sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ni jioni ya Gradi. Gradi yuko mlangoni, anataka kuingia ndani ya ukumbi, lakini kabla Gradi hajaingia, mwenyekiti wa kamati na kamati yako, naomba mtabikie ukumbi tupate burudani kidogo. Mwenyekiti wa kamati Mr. Ndimbo, ukijua kwamba Mr. Ndimbo ni mngoni, mpe kile kitu anachotaka. Mlete Mr. Ndimbo na kamati yake nzima. Wape. Mpe. Twende, twende. Chukua. Mpe. Asante.
Yeah.
Okay, sasa mara pa simu imeita sasa hivi, aidha labda ushawahi kufanya kazi nyuma au na kazi zako za mbele zaidi. Baada ya semina hii kazi ambayo utaifanya unategemea itakuwa vipi? Tutegemee nini?
Mimi napenda kuambia wateja zangu kwamba baada ya kazi hii, baada ya hii seminar, kazi zinazokuja waniamini kwa sababu nimekuwa bora na nimepikwa vizuri kabisa na kampuni ya Dr. Cheni.
Yaani umepata update yani. Vibe kama lote. Bwana noma sana wewe kwa MC Simba au sio?
Hello, ladies and gentlemen, bibi and bwana. Ninawasalimu tena jioni leo tukiwa katika ukumbi mzuri kabisa ulioko hapa Lamada Hotel jijini Dar es Salaam, na leo ni usiku mzuri kabisa wa Mr. and Mrs. Emmanuel. Yako mbele yenu si mwingine ni MC Mwansimba, lakini katika usiku wa leo nyuma ya kamera tutakuwa nao sherehe yetu, na upande wa muziki na burudani tutakuwa naye DJ Brasi. Wakati wageni wetu mnaendelea kuingia ndani ya ukumbi, tafadhali DJ Brasi endelea kutuburudisha.
MC wa kupendeza, mambo vipi dadangu?
Poa za kwako.
Umependeza sana dadangu, very good. Ikiwa ni nguzo moja ya UMC ni kupendeza na nashukuru. Kwa majina unaitwa nani dadangu?
Mi naitwa MC Rehema.
MC Rehema.
Yes.
Okay, MC Rehema, nimeona performance yako ilikuwa mzuka sana au umehudhuria seminar leo, right? Ni vitu gani umejifunza kupitia semina hii?
Nimejifunza vitu vingi. Cha kwanza nidhamu, kuthamini wateja na vile vile kuangalia ubunifu kwenye kazi. Maana tulikuwa tunafanya tu kwa kutumia mazoea, lakini naona tumepata vitu vipya.
Okay, ina maana sasa hivi sasa ukipigiwa simu pa uende inakuwaje?
Sasa hivi niko vizuri, hatari hatari, yani vibe kama rote.
Vibe kama lote. Au sio? Eh bwana, umetisha sana MC Rain.
Karibuni sana, karibuni sana ndugu wageni waalikwa katika sherehe yetu ya leo. Naona mmependeza sana jamani, mna furaha? Mna furaha huko mlipo? Mimi najulikana kama MC Rehema na nipo kwa ajili yenu siku ya leo kwa ajili ya kusherehekea sherehe ya ndugu yetu Mr. Edson ambaye leo anafanya shughuli yake ya big party. Asante sana, karibuni.
Bwana, ni mambo yanapatikana Cheni Arts Creation Company ambao wanakutishia zaidi huduma kama hizi hapa, au sio? Mambo vipi mzee?
Safi vipi?
Bwana, kwa majina unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa MC Ibra.
MC Ibra.
Yeah.
Okay, MC Ibra, nimeona performance yako ilikuwa kali sana. Ni vitu gani umejifunza kupitia semina darasa?
Kiukweli nimejifunza vitu vingi, maana nilikuwa ni MC lakini nimekuja hapa kuongeza yani ya skills kama hivyo.
Skills zako, ujuzi ule.
Kwa hiyo nashukuru sana. Yani nimeenjoy zaidi ya kuenjoy kwa kweli.
Okay, kama kijana na kama MC right now, labda ndio umepata kazi kesho au kesho kutwa, tutegemee nini kupitia kazi yako baada ya kupitia semina?
Watu wataenjoy kwa kweli.
Wataenjoy.
Yani wataenjoy.
Au
Habari za mchana. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa Waislamu, assalamu alaikum. Wapendwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, karibuni katika sherehe ya harusi ya kuwapongeza vijana wetu Mr. and Mrs. George, ambao kwa namna moja au nyingine wametufanya kukusanyika mahali hapa tukiwa na furaha ya kutaka kujua ni kitu gani kinaendelea. Basi kwa kutambua uwepo wenu, naomba niwakaribishe wageni waalikwa walioko nje wahudhurie hapa ndani na kuanza sherehe yetu. Asanteni.
tuambie na kuwa vipi? Unajua humu ndani sio mchezo, kila mtu ana power lake. Mambo kabisa dadangu mwenyewe ni kuamkie. Shikamoo.
Marahaba, habari yako?
Pendeza sana dadangu.
Asante nawe pia.
Gauni lako ina cost shilingi ngapi?
Hii nguo nilinunua Dubai ya kwa hiyo sio bongo kwa kweli ya.
Sio bongo au sio? Kama shilingi ngapi mkadirio hivi labda tuambie.
Pesa za Kitanzania si pesa nyingi sana, ni kama 475,000 tu.
Au sio? 470. Umetisha sana kweli, umeona watu wanajali kazi zao, au sio? Okay, na kwa majina jitambulishe tafadhali.
Kwa majina naitwa Gladness Male, jina la kazi naitwa MC Gladys Smile kwa sababu napenda
Gladys Smile, naliona tabasamu lako. Okay, MC Gladys Smile, umehudhuria seminar, nimeona performance yako ilikuwa very dope, umeona? Lakini ni kitu gani umejifunza kupitia semina darasa?
Ujue ya kwanza, hata kwa kuwa ninafahamu na nimefanya kazi nyingi sana, lakini ninapenda kuendelea kujifunza. Elimu haina mwisho. Kwa hiyo nilichokipata leo hapa ni kitu kipya sana. Nimepata vitu vipya sana kupitia kwa walimu waliotuongoza, MC Dr. Cheni, MC Ndimo na Madam Josephine. Kiukweli kuna kitu ambacho ninawaambia huko mtaani wasubiri kazi ya si kukoma tu, siendi kuwakomesha bali kuwafurahisha nao wanifurahishe.
Watakoma Vibe kama lote, au sio?
Yeah, habari ndio.
Bwana utisho, mmemsikia MC Gladys Smile anavyokuambia kwamba mtakoma this time.
Ni sherehe na hasa ni sherehe ya ndoa. Ndoa ni jambo zuri sana na la baraka. Na ndoa nzuri ni ile iliyodumu. Jioni ya leo tuko kwenye happy anniversary ya Mountain Art na Bi Mwanasweke. Wanandoa hawa wanatimiza miaka 12, wengine tuko hapa na mwaka mmoja wa ndoa, tunahitaji maombi sana. Ndoa sio jambo la lele mama, wapendwa. Makofi na vigelegele kwa Mr. and Mrs. Masen. Wakati nikiwakaribisha ukumbini, najua Shehe amesema mengi wakati anabariki dua yao wakati wa maulidi nyumbani. Sisi saizi ni swala la kusherehekea tu. Kwa hiyo wakati wanaingia ukumbini, ninaomba kina baba mkipiga makofi mkiwa mmesimama, kina mama mkichezesha ulimi katikati ya meno yenu, nikimaanisha vigelegele. Karibuni.
Warembo ndo nyinyi tu. Mambo vipi dada?
Poa, mzima.
Mzima? Okay, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Witness Mauki.
Witness Mauki, jina lako la biashara chap chap.
MC Witness Mauki.
MC Witness. Okay, umehudhuria semina darasa. Ni kitu gani umejifunza kupitia hichi kitu?
Nimejifunza mambo mengi kama kujiamini, kupata confidence, yani nimepata confidence nyingi ambazo naweza nikaitumia katika biashara ambayo nakwenda kuifanya.
Ukitoka hapa ni vibe kama vibe kama.
Lote. Lote.
Okay.
Wapenzi, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Awali ya yote, nafurahi kuwaona nyuso zenu zikiwa zimejaa tabasamu, mkiwa mmependeza. Kila mtu amgeukie mwenzake na kumsifia kwamba umependeza. Basi DJ, nakuomba unisaidie kuwanyanyua wazazi wa upande wa bibi harusi wakapokea wazazi wa upande wa bibi harusi. Asante.
Mambo vipi bro? Kwa majina unaitwa nani kaka?
Safi, inakuwaje? Mimi kwa jina langu naitwa Edison Isan.
Edison Eason. Jina lako refu kidogo. Jina la biashara?
Mimi naitwa MC Eddie.
MC Ed, ya hilo fresh MC Ed, karibu sana kwenye semina darasa. Nimeona performance yako ilikuwa dope, au sio? Lakini umejifunza nini kupitia semina darasa?
Kitu kikubwa nilichojifunza cha kwanza kabisa ni nidhamu basi. Yaani hiko ndio kikubwa nilichobeba.
Nidhamu, au sio? Ulichokibeba ni nidhamu tu. Kwa hiyo ukitoka hapa nini huko sasa hivi tu expect vibe. Wateja na watu ambao wanahitaji kufanya kazi na wewe wategemee nini?
Hatari sana.
Habari za jioni bibi na bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wassalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mbele yako ni MC Eddie.
Mimi ni MC mtarajiwa kabisa, MC Makini. Asante mabibi na mabwana, karibuni sana kwenye sherehe yetu. Ukumbi upo vizuri kabisa. Upande wa kulia ni sehemu ya watu ambao kidogo wanatai pale kati, tunakurekebisha chai. Upande wa kushoto wakina mama wale wauza mapodo kwa uzuri kabisa. Naomba nisikie makofi na vigelegele kwa mama. Wamama vigelegele. Mniangushe bwana. Mmependeza, alafu mpige vigelegele. Vigelegele. Asante, asante.
Lakini kumbuka wewe kijana hapo ulipo unaitazama this time unaweza ukawa hata wewe MC. Inawezekana. Ni wewe tu kujaribu. Mambo vipi dada?
Poa mzima.
Kwa majina unaitwa nani dada?
Naitwa Maua Saleh, jina la kutafutia pesa na Waldat.
Waldat. Kwa hiyo ni MC Waldat.
Yeah.
Okay, ni MC ambaye unashafanya fanya vikazi kazi vyako huko. Right. Bwana, kupitia semina darasa umejifunza nini dada?
Nimejifunza vingi vizuri kupitia kwa Dr. Cheni na matarajio yangu nitapata kazi kubwa, nitapata kazi zaidi ya, yani nitakuwa kama zaidi ya Dr. Cheni. So, Yeah, yani nitakuwa konki kupitiliza.
Au sio? Utisho. Kwa hiyo wateja wako na watu ambao wana expect kufanya kazi na wewe wa expect vitu vikubwa.
Yani watarajie mambo makubwa mazuri na wakinihitaji katika sherehe zao naamini wataenjoy.
Ni show kubwa kabisa ya kuenjoy. Asante sana Wardati. Watu wana majina ya Kiarabu hapa.
Nimesema kweli lazima kieleweke. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Okay, karibuni ndugu wageni waalikwa katika ukumbi wetu wa siku ya leo. Uko nami MC Wardat nikiwa nakupelekea shughuli yako vizuri kabisa ndani ya ukumbi wetu wa Lamada Hoteli. Usiku wetu wa leo tunasherehekea kitchen party cha Bi Salha ambaye hivi karibuni anaweza kwenda kuingia katika maisha ya ndoa. Okay, kama tunavyojua kwamba siku zote mwanamke kujiamini, na kama unajihisi umependeza, yaani kama unajiona umependeza, unaweza ukainuka ukasimama tucheze ili kumkaribisha mwali wetu ndani ya ukumbi wa leo. Asanteni.
Okay, niko na MC mwingine hapa, nipige naye story mbili tatu atuambie anajifunza vipi. Mambo vipi dada? Kwa majina unaitwa nani?
Safi. Kwa majina naitwa Azmina Asedi.
Azmina Asedi, una jina zuri sana. Ni jina lako la biashara?
Kwa jina la biashara naitwa MC Mina the Great.
Okay, very good. MC Mina the Great. Why the Great? Kwa sababu ni jembe, konki, au sio konki tatu.
Konki, yeah.
Okay, umehudhuria semina darasa. Ni vitu gani umejifunza chap chap tuambie?
Kwenye semina darasa kuna vitu vingi vizuri tumejifunza, lakini cha kwanza ni nidhamu, lakini pia time management.
Time management, au sio? Umetisha sana. Sasa unamwambia nini mtu ambaye yuko mkoani this time na yeye hajapata fursa ya kuhudhuria semina hii na anatamani kuwa MC mzuri?
Ndugu yangu uliyepo mkoani, nakwambia hivi, itatokea nyingine ama zitakazokuja, usikose kushiriki kwenye semina darasa. Kuna vitu vingi vizuri ambavyo utavipata ndani yake.
Umetisha sana. Huyu alikuwa ni MC Azi, MC Azmina.
Habari za wakati huu mabibi na mabwana, wakubwa shikamoni, lakini wadogo mambo vipi? Leo ni siku ambayo tumekuja kwa ajili ya kusherehekea sherehe ya mwenzetu ambaye ni mfanyakazi mwenzetu Mira. Hivyo kwa pamoja niwakaribishe katika sherehe hii ya leo, lakini pia tukumbuke tu kwa wale wakubwa, kwa wadogo, wazee na vijana, watoto na watu wazima, itifaki ikizingatiwa, leo tutakuwa nao sambamba kabisa katika kuhakikisha tunakwenda sawa pale pote wakati wote kwenye sherehe hiyo. Hivyo karibuni sana, asanteni.
Mambo vipi kaka?
Say fresh. Mambo na kwa majina naitwa Nyaki Dominic almaarufu kama MC Nyaki ndani ya mjini hapa.
Kwa majina unaitwa nani ndugu? Una asili silifani ya Ukongo hivi labda?
Ah, sifahamu, maybe ile inawezekana kwa historia.
Maana ulikuwa umeonyesha maajabu pale kwenye kudance na vitu kama hivyo hapo.
Of course ni vipaji, ni vipaji.
Au ni kipaji tu kimekuja?
Of course ni vipaji na tunapenda sana kucheza.
Au sio?
Kwa hiyo yes.
Bwana una vibe kama lote, big up. Au umehudhuria semina darasa leo today. Ni kitu gani ambacho umejifunza zaidi?
Ah, kikubwa kabisa ambacho nimejifunza kwamba kipaji bila elimu sio kipaji. Kwa hiyo lazima tujifunze tu tunaongeza maarifa kila siku. Of course lazima uwe update. Kingine lazima ujue namna ya kucheza na jukwaa wa sherehe.
Tumeona. Ina maana wateja wako na watu ambao wana expect kufanya kazi na wewe wategemee nini baada ya kuhudhuria sasa semina?
Yes, of course.
Ina maana ile midensi itakuwa mikali zaidi au inakuwa kwa vipi?
Yaani nawahakikishia kwamba wabook na mimi nimewiva. Jamani, mambo vipi? Habari ya jioni.
Mabibi na mabwana, wageni waalikwa, wazazi wa pande zote mbili, mbele yenu naitwa MC Nyaki ambaye nimeteuliwa na kamati kuu kuendesha shughuli ya leo. Na mambo matatu katika shughuli yetu ya leo. Leo ni kucheza, kula na kufurahi. DJ, hebu niamshe kidogo kwanza. DJ. Asante. Ukijisikia, twende. Ndio unaweza kuja mbele, unaweza kuja mbele tukacheza. Asante, asante, asante. Kama tashi. Bwana, safi sana. Kwa hiyo leo tutakuwa tunakula na kucheza katika sherehe. Jamaa, tutambue kwamba leo tuna familia mpya katika jiji letu la Dar es Salaam ambao ni Mr. and Mrs. Johnson wanaenda kuungana. Wameungana toka asubuhi kanisani na leo jioni tunafanya sherehe ya kuwapongeza. Kwa makofi kwa jamani wa bibi na mabwana. Makofi kwa sisi DJ. Hebu nishie.
Kwa majina unaitwa nani kaka?
Naitwa Carlos Kazi Uliza Harawa, lakini kwa kasi naitwa MC Kai.
Bwana, sio mchezo. Kwa kazi MC Kai. Very good.
MC Kai.
Sasa labda baada ya kuhudhuria semina darasa ni vitu gani ambavyo umejifunza chap chap hapo?
Yaani kuna vitu vingi sana ambavyo nimejifunza. Cha kwanza nimetambua kwamba UMC ni kazi kama kazi, kama unavyoona kazi, kwa hiyo ina miko yake, na ili uweze kufanya vizuri inabidi uangalie watu wale ambao wamekutangulia kama Dr. Cheni na wengine ambao kidogo wametupa elimu ambayo mimi nikienda mtaani sasa hivi manake nitakuwa ni moto moto, yani fire.
Sasa wale wateja wako wale na watu ambao labda hawajawahi kufanya kazi na wewe, wa expect nini kutokea kwako?
Yani kwangu watajie vitu ambavyo viko vizuri kweli, yani maanake kama vile ni mimi hapa ni chef, niko jikoni naandaa chakula kiko vizuri kweli kweli, yani maanake napiga ngeli, yani Kiswahili.
Ushawaka, umeiva yani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Asante sana. Leo ni siku nzuri sana, naona kila mtu amependeza. Basi jipigeni makofi. Nataka kusikia makofi kweli kweli. Asante sana, nashukuru. Basi siku ya leo ni siku nzuri sana ambayo Mungu ameifanya. Kuna wenzetu hapa, kuna Amina na John leo wameamua kwamba basi wafungie. Hello. All right. Basi nashukuru sana. Basi bila kupoteza muda tuanze sherehe yetu. Asante.
Mambo vipi kaka?
Ise safi. Habari ya kwako bro?
Bwana, sauti yako na mwili wako ni vitu viwili tofauti mzazi. Ni kitu gani? Tupe siri ya mafanikio.
Mi nafikiri ni kipaji, lakini pia uwezo ambao Mwenyezi Mungu ameweka ndani yangu ndio unaonitofautisha mwili pamoja na sauti pia.
Yes. Okay, twende kwa majina chap chap hapa tumalize.
Yes, kwa majina naitwa Morris Msema Kweli almaarufu kama MC Msema Kweli. Watu wengi wananifahamu kwa jina ile YG na kwenye mitandao yote ya kijamii.
MC msema kweli. Very good. Kwa hiyo ni mtu ambaye uko straight yani tuseme.
Ano, hilo watu wengi wanahisi ni jina ambalo nimejipa, lakini MC Msema Kweli manake ni jina la ukoo. Katika ukoo ile Morris Msema Kweli, Msema Kweli ni jina la ukoo.
Ah, ni jina la ukoo.
Kwa hiyo sio jina la kujipa ili nitengeneze mazingira ya kuwa mkweli, lakini iko hivyo.
Okay. Very good. Tukiangalia performance yako umefanya kitu cha ajabu, umefanya kitu tofauti na wengine walichokifanya. Tumeona uliweza kuwainua wakurugenzi pale, ukawaomba wacheze. Yaani kuna vitu fulani umevibunibuni hivi. Tukiachana ubunifu wako, ni vitu gani umejifunza kupitia semina darasa?
Kiukweli labda niwe mwazi, kutoka kwenye semina darasa, mimi nimeanza kufanya UMC muda mrefu kidogo, nina mwaka wa 5 sasa. Lakini nimeona ni fursa ya kipekee kuingia kwenye semina darasa kwa sababu pamoja na kujua ama kuona kama nina nafasi ya kujua vitu fulani, bado nilitamani kujifunza vitu vipya kutoka kwa Dr. Cheni pamoja na MC Ndimbo pamoja na dada Josephine. So niliona ni fursa kwangu ya kuweza kujifunza mambo mapya ambayo yawezekana mimi niliingia kwenye industry sikuyafahamu, lakini nimejikuta nimepata vitu vipya ambavyo kimsingi leo namzungumzia Dr. Cheni kama mentor, kama mtu wa kuigwa na watu wote ambao wananitazama kupitia Cheni TV, kwa sababu amefanya kwanza kitu cha pekee kuweza kukusanya vijana ambao wanatamani kuzifikia ama kuziona ndoto zao, lakini vile vile Dr. Cheni ametukutanisha watu ambao tunatamani kuyafikia malengo kwa pamoja.
Exactly.
Kwa hiyo ametengeneza unit ambayo kwa ma MCs wengi hakuna. Ma MCs wengi ambao wako kwenye industry wana unit fulani ya yani kuna vikundi, kuna MC fulani na MC fulani ndio wako pamoja, na kuna ma MC fulani na ma MC fulani na wenyewe wamejitenga, lakini yeye amekuja kuanza kutengeneza kutokea chini.
Kama umoja fulani hivi.
Umeona, kutengeneza watu ambao baadaye hawatakuwa na matabaka, watakuwa ni kitu kimoja. So ni kitu cha kupongeza na ni kitu ambacho mimi yeah, of course cha kushukuru, kimenijenga kwa namna moja ama nyingine na kunifanya nizidi kuwa bora, na ninamhakikishia naye nitazama kupitia Cheni TV ni kuwa alichokipanda Dr. Cheni siku ya leo kwenye semina hii kitakuja kuzaa matunda. Nihesabie miaka hiyo miwili mbele utakuja kulitazama ili jina la MC Msema Kweli, lakini matunda yake makubwa yatakuwa yamezaliwa na MC Dr. Cheni.
Hello. Say hi. Mgeukie jirani yako, afanye mkono namna hii. Geukie jirani yako, tazama jirani yako.
Fanya mkono namna hii. Sioni cheche za kutosha. Alafu unamgeukia namna hii, unagonga naye namna hii. Alafu mwambie umedamsh. Sema umedamsh. Basi ikiwa ni usiku wa kihistoria, usiku wa kwake Josephine Ndimbo, ni mmoja kati ya malkia ambao wamefanya siku hii iweze kuwa siku kubwa kabisa. Lakini kabla ya kuanza sherehe yetu ama shughuli yetu siku ya leo, lazima kwanza tuanze na sala fupi. Na kabla ya sala, naomba tafadhali sana niweze kumkaribisha mwenyekiti pamoja na katibu, Boss Ndimbo pamoja na Boss Cheni, wao mwenyekiti pamoja na katibu. Tafadhali sana mje mtukaribishie mtu wa sala na baadaye nitawaambia kitu cha kufanya. Karibuni sana kwenye Dancing Floor. Makofi kwao na vigelegele tafadhali. Kwa taarifa tu ni kuwa atakayetufungulia kwa sala fupi ni MC Ndimbo na baadaye nitawaambia nini wanafanya. Karibu.
Asante, tuombe. Mungu karibu. Asante.
Okay, piga makofi kwao. Siku zote kabla ya kuanza sherehe lazima tuanze na sala. Tunamkaribisha Mungu anasimamia sherehe yetu, then mambo mengine yanakuwa yanaenda ama yanafana, yanakwenda vizuri kama inavyotakikana. Piga makofi kwa ajili ya hilo. Sasa kabla hatujatoka hapa, mwenyekiti pamoja na katibu, nataka tucheze kidogo. Nataka tuone yaliyomo yamo. Studio unajua cha kufanya, nipe vitu kidogo. Twende kazi. Kucheza sio kuondoka. Wanaondoka. Anyway, yes. Kwa majina naitwa MC Msema Kweli. Unaweza ukanifuata hivyo ama ukanipata kwa majina hayo. Kwa naitwa Morris Msema Kweli. Mungu awabariki na nawapenda sana. Asante.
Kwa majina unaitwa nani dada?
Kwa majina naitwa Ashura Yusuf Salim, lakini kwa jina la brand yangu naitwa Mira Sali.
Mira Sali. Kwa ni MC Mira Sali.
MC Mira Sali kwa sababu hii brand ya Mira imetokea mbali sana. Kwa hiyo nafanya UMC, lakini semina darasa imeweza kunifanya mimi leo niweze kuwa na kipaji kizuri zaidi, nionekane na watu kwa sababu Dr. Cheni katuletea vitu vizuri ambavyo ni hot kwa sisi vijana ambao tunahitaji kujiajiri, kwa sababu mimi nimeshafanya kwenye brand nyingi nyingi kama za utangazaji wa radio, kwenye semina mbalimbali, kwenye semina za dini.
Yeah, vitu hot. Yeah, okay.
Kwa hiyo nikasema kwa nini, mbona na kipaji?
Siji switch huku labda
Kwa nini nisijiswitch huku yani nikaonekana, nikawa famous kwa hii kazi, kwa sababu bado na muonekano mzuri sana na
kuonekana. Sure, muonekano unao.
naweza kukiendeleza kipaji changu kwa kuwa professional zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo Mira ni brand yangu ambapo kwa kirefu chake nilipewa hili jina la nabii mmoja anaitwa Divine, kama unamsikia ya Divine ya ni mchungaji, sijui ni pastor niseme.
Nabii Divine, yeah, something like that.
Kwa hiyo mimi Muislamu, lakini nakutana na watu tofauti tofauti, nabadilishana mawazo na watu tofauti tofauti.
Kwa hiyo Mira.
Yule pastor aliniambia hivi, Ashura, you can do this and this. Wewe una kitu cha pekee sana, unaweza ukakifanya hiki kitu. Kwa hiyo jina lako leo nataka nikuite Mira. Kwa hiyo ni Mira ya.
Mira, unaweza ukawa kioo kwa upande mwingine.
Kwa yes, kwa hiyo kirefu chako ni Mira, ni Market Inspiration Research and Advertisement.
Au sio? Very good. Na tukiachana na wateja wako wanaofanya nao kazi, lakini pia hata mtu anahitaji kufanya kazi na wewe, wa expect vibe kutoka kwako. Au sio?
Yes, why? Yeah, why?
MC Mira.
Hello. Mabibi na mabwana, na furaha kubwa sana kwa sababu kusimama hapa leo si kwa uwezo wangu, ila ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wala si kwa ujanja wako wewe, ila ni kwa ujanja wa aliye juu, muumba wa mbingu na ardhi. Wote pigeni vigelegele na mfurahi kwa pamoja. Bila kupoteza muda, kwa majina naitwa MC Mira, kirefu chake ni Marketing Inspiration Research and Advertisement. Kazi zangu utazipata zikiwa na uweledi mkubwa sana, ufasaha wa hali ya juu. Kwa hiyo nasema leo mnakuja mabachela, basi mtaondoka na wake, mliokuja na mademu, basi mtaondoka. Kwa hiyo peaneni namba, msiwe selfish, kwa sababu sherehe kama hizi zinatujumuisha wote kwa ajili ya kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo mnakuja mabachela wa kiume, kuna watoto wazuri huko wanaondoka wenyewe. Kwa hiyo wape link, msisahau. Asanteni sana, karibuni sana.
Pa MC jamani, watanashati, MC warembo hapo ndani kwenye semina darasa. Mambo vipi dada?
Poa, mambo.
Umependeza sana dadangu, na nguo yako the way you wear na kofia.
Asante kama wewe.
Umependeza sana. By the way, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa MC Atala.
MC Atala.
Yeah.
Okay, MC Atala, umehudhuria semina darasa. Nimeona pale performance yako ilikuwa dope. Ni vitu gani ambavyo umejifunza kupitia semina hii?
Vitu vingi, kwanza kujiamini and cooperation kati ya wanashughuli na wewe mwenyewe, kwa sababu ni kazi ambazo mimi binafsi nimewahi kuhudhuria kwenye shughuli kadhaa za MC Dr. Cheni. Kwa hiyo Nimejifunza mengi kupitia kwake yeye, ya nidhamu, ya
Okay, sasa tukizungumzia wateja wako na labda na watu ambao wanategemea kufanya kazi na wewe, wa expect nini kutoka kwako?
vitu vingi sana, vitu vingi sana vizuri vizuri. Wa expect a lot from MC Atala, ya nidhamu, na of course bei ni nafuu kabisa. Wakinihitaji wanitafute Instagram as MC Atala. Yeah.
Bei inalingana na lugha jamani, si mnasikia? Okay, sasa tukiacha mambo ya price na mambo ya nini na vitu kama hivyo hapo. Kuna mtu yuko mkoani sasa hivi lakini hajapata fursa kuhudhuria semina hii. Ungependa kumwambia nini?
I say like umekosa leo lakini sio mbaya. Una uwezo wa kupata nafasi siku nyingine na nyingine na nyingine. Unaposikia taarifa kama hizi za fursa, ni vizuri kujaribu, na wakati unajaribu utakutana na vitu vingine zaidi. Like mimi nimeingia kama MC Atala, lakini nimetoka kama MC Ngangali, MC yule yule.
Ngangali. Vibe kama lote.
Nimepata vingi sana. Unawezekana ukawa unajua, lakini penye watu wengi huwezi kukosa, unajifunza zaidi.
Unajifunza zaidi. Au sio?
So yeah.
Okay, sisi tunaomba tu expect more kutoka kwako MC Atala.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mmependeza. Karibuni sana wageni waliko katika shughuli ya Mr. na Mrs. John. Tafadhali wageni wote waliko nje, kamati husika naomba mniingizie ndani. DJ, tupe burudani. Asante.
Umetisha sana, umekula suti moja kali sana. Ina cost kama kiasi gani nguo?
Da bwana, bajeti yake si ya mchezo kidogo, lakini kama unavyoiona hivi pia na bajeti yake ya moto vile vile.
Ya moto.
Yeah.
Umetisha sana. Kwa majina tafadhali.
Mimi naitwa MC Mfumbi.
MC Mfumbi. Okay, MC Mfumbi, nimeona performance yako ilikuwa perfect sana na umeonekana ni mtu ambaye unajaribu kutumia ubunifu wa huku na kule na vitu kibao.
Yeah.
Lakini umejifunza nini kupitia semina darasa?
Bwana, kwanza semina ilikuwa nzuri. Hii ni semina ya kikazi. Semina ambayo ilikuwa imelenga kutathmini na kuangalia changamoto kama wanakaa wanataaluma tumekutana. Unajua hii kazi watu wanaichukuliaga ni kazi ya kuongea tu, lakini ni kazi ya kitaaluma. Kwa hiyo kama hivyo wanataaluma tumekutana kujadili changamoto za kikazi. Lengo ni kuimarisha kazi iendelee kuwa kazi na wateja waendelee kupata kile ambacho ni bora zaidi.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Assalamu alaikum. Waheshimiwa wadau, mabibi na mabwana, nishukuru sana kwa mapokezi mazuri tuliyoyafanya wake zetu. Nadhani tumefurahia kuwapokea wake zetu wa Kingoni. Wakati wanakamati wanaendelea kuwasalimia wake zetu waliochukua nafasi yao. Basi sisi na si mbaya tukafahamu jiografia ya ukumbi wetu. Hapa tulipo tunaweza kupata huduma mbalimbali hapa tulipokaa, lakini kuna huduma ambazo haziwezi kupatikana. Tutatoka nje, kushoto tutaenda kina mama, kulia tutaelekea kina baba. Tutakuta sehemu ambayo ni malwato, wazungu wanaita toilet, kwa ajili ya kupata huduma ambazo hazipatikani. Karibuni, tuendelee kusherehekea muunganiko wa Wanyamwezi na Wangoni. Karibuni sana. Jisikieni mko nyumbani.
Bwana, hiyo ilikuwa ni semina darasa na nimepiga story na baadhi ya MC ambao wanakuja na baadhi ya MC ambao tayari wapo kazini, lakini all in all kuna kitu wamejifunza, au sio bwana? Asante sana ambaye ukisha kusubscribe kwenye account yetu, lakini pia usahau kunifollow Instagram kupitia Faisal TZ, ama pia ukapitia ukurasa wetu wa Cheni TV pale ukaniambia chochote, niandikie chochote, niulize chochote. Tukutane tena next time. Nyuma kamera niko na Tony, niko na Mbogo, niko na Phil. Tukutane tena next time. Hala.